Tulifanikiwa katika misako ambayo tulikuwa tumefanya, tulifanikiwa kukamata raia wawili ambao wanatoka nchi ya jirani ya Kenya, ambao wamekuwa wakifanya uhalifu wa kuiba pesa na mali za watu kutoka katika magari yao. Wao watu wamekuwa wakivizia watu wanapochukua fedha benki, wakienda wakipaki sehemu, wanafungua yale magari na kuchukua fedha. Ambapo mnamo tarehe 12 mwezi wa 9 2023 3:30 asubuhi huko maeneo ya barabara ya 13 kata na tarafa ya Ngamiani Kati katika wilaya na jiji la Tanga walikamatwa watuhumiwa wawili. Wa kwanza ni Idrisa Musa Kasim, ana miaka 24, fundi umeme, ni raia wa Kenya. Mwingine ni Samuel Kimati Mwenda, miaka 35, mfanyabiashara, na yeye ni raia wa Kenya. Ambapo walifanyiwa upekuzi wao wenyewe na gari walilokuwa nalo na kufanikiwa kukutwa na remote rangi nyeusi ambayo hutumika kutolea alamu za gari. Vile vile walikutwa na remote rangi ya kijivu ambayo hutumiwa kutoa loki za magari. Vile vile walikutwa na remote ndogo rangi nyeusi ya kufungulia mageti.
Aidha, kamishna mchunguzi ameeleza mafanikio yaliyopatikana kupitia operesheni walioifanya ikiwa ni pamoja na kukamatwa kwa watuhumiwa wanaojihusisha na wizi wa mifugo.
Kaigwa Matapeli miaka 26, Mmasai mkazi wa Msomera. Temi Makulea miaka 23, Mmasai mkazi wa Msomera. Daniel Zakayo miaka 24, Mmasai mkazi wa Msomera. Adamu Yusufu miaka 23, Mmasai mkazi wa Msomera. Alidi Saidi mkazi wa kijiji cha Mbangwi. Watuhumiwa hawa tayari wote wameshafikishwa mahakamani ili waweze kujibu tuhuma ambazo zinawakabili.
Sambamba na hayo, ameeleza mafanikio ya jeshi la polisi mkoa wa Tanga baada ya kuwakamata watuhumiwa waliotiwa hatiani kutokana na makosa mbalimbali ikiwa ni kukamatwa na dawa za kulevya ambao wamehukumiwa kifungo.
Selemani Amili amefungwa miaka 3 kwa kupatikana na bangi. Amina Hasani amefungwa miaka 5 wizi wa kuaminiwa. Ramadhani Salimu amefungwa miaka 30 kuvunja nyumba usiku na kuiba. Kwa hiyo haya ndio mafanikio ambayo tumeyapata mahakamani baada ya watuhumiwa kufikishwa mahakamani na kutiwa hatiani na kupata kile ambacho walistahili kwa mujibu wa sheria. Lakini vile vile tumekuwa tukiendesha, kuna zoezi ambalo linaendelea la kuwataka wananchi wasalimishe silaha haramu au wanazomiliki kinyume cha sheria. Zoezi hili lilianza tarehe 1 mwezi wa 9 2023 ambalo litaisha tarehe 30 mwezi wa 10, tarehe 31 mwezi wa 10 2023. Kwa hiyo niwatake wananchi ambao wanamiliki silaha isivyo halali, sasa hivi wanaruhusiwa kusalimisha na hawatachukuliwa sheria yoyote. Lakini baada ya hapo kuna operation kali itaendeshwa kuwakamata wale wote wanaomiliki silaha kinyume cha sheria na isivyo halali. Kwa hiyo niwaombe wale wote ambao wana silaha ambazo wanajua kabisa wanazo kinyume cha utaratibu na kinyume cha sheria, basi wazisalimishe kwa hiari yao. Wakizisalimisha katika vituo vya karibu au katika ofisi zote za serikali za mtaa na polisi, tupate taarifa tuweze kuzichukua, hawatashtakiwa. Lakini baada ya kipindi hiki kupita, basi hatua kali na operation kali itaendeshwa kwa ajili ya kuwatafuta na kuwasaka. Lakini vile vile wale wote ambao wanajihusisha aidha na matumizi ya madawa kulevya ama kusafirisha, panake kama mnavyofahamu kwa wetu kidogo umekuwa kuna watumiaji, lakini umekuwa unatumika kama njia ya kupitisha madawa ya kulevya. Tutaendesha operation kali na baadhi yao tumeshaanza kuwabaini. Kwa hiyo ni vizuri kabla hatujawatia nguvuni waache, kwa sababu tutawakamata na hakuna atakayebakia kwenye hili na hakuna atakayesalimika. Kama wao ndio biashara yao ya kupata kipato, basi wabadilishe, watafute biashara nyingine. Niendelee kutoa wito wananchi, raia wema wanaochukia uhalifu waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili tuhakikishe mkoa wetu unakuwa salama. Lakini sambamba na hilo, tuhamasishe vikundi vya ulinzi shirikishi Ambavyo vimekuwa ni msaada mkubwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Tanga. Kwa hiyo wale wote wanaohusika na sisi jeshi la polisi tuhamasishe hivi vikundi vya ushiriki, vikundi vya ulinzi shirikishi ili viweze kuhakikisha usalama wetu. Jeshi la polisi litaendelea kutoa ushirikiano kwa wananchi na wale watu raia wema na wale watu wote ambao watatoa taarifa polisi zitashughulikiwa na watapata mrejesho.